Viongozi Kericho wameitaka idara ya ujasusi DCI kutumia kikosi kuchunguza mauaji ya kinyama ya mwalimu wa shule ya upili ya Cherogei, kaunti ya Kericho. Wakizungumza wakati wa mazishi ya wawili hao, viongozi hao waliwalaumu maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Litein kwa kupuuza ushahidi waliopewa na wakazi kuhusu mauaji hayo. Inadaiwa marehemu Willy Sang na mkewe waliuawa na watu watatu waliokuwa wageni katika kanisa moja. Waenda zao wamewaacha watoto wanne.
Nataka niombe hivi kwamba OCS Litein, don't interfere with the investigation concerning the death of these two people, na usituzungushe.
Hizi madhehebu ambazo zimejaa katika nchi hii ya Kenya, hizi cults ambayo inakusanya watu kwa makanisa, sasa wamekuwa mahali pa kutoa kafara kutumia damu ya wanadamu. Hatuwezi kukubali madini ambayo inafanya kafara kwa kutumia damu ya watu wa Kenya.